Wanasema Waswahili kwamba siri ya kaburi haijuai ni maiti, lakini mwenzangu Frida Mwaka amekaribia kaburi, kwa hivyo siri za Othaya anazo. Ndio maana sasa tujiunge naye kwa njia moja kwa moja tupele ujiri mchana kutwa hadi sasa. Frida, kwako.
Naam, asante sana Lofty Matambo ukiwa studioni pamoja na watazamaji wetu wa NTV. Na bila shaka mchakato mzima umekuwa ukiendelea hii leo eneo hili la Othaya katika kaunti ya Nyeri, na hivi sasa nipo katika soko la Othaya. Mtazamaji, hapo awali tulishuhudia mengi ambayo aliweza kutokea katika ule uwanja wa Approved Othaya, lakini kwa sasa tunaona wananchi wamenizingira hapo. Kuna mengi ya kutaka kusema tu kuhusiana na mazishi na pia maisha yake Rais Mwai Kibaki, lakini kama nilivyokujuza niko hapa sokoni. Wananchi, naomba tu kidogo mniruhusu niweze kupita, nataka kuzungumza na baadhi ya wanabodaboda wanieleze biashara iko vipi kufikia sasa Lofty, kwa sababu hapo jana tulipowasili katika eneo hili, sitakudanganya, hili soko lilikuwa limejaa watu wengi, biashara ilikuwa imenoga, na nilikuwa nimefahamishwa kwamba hata nauli ilikuwa imeongezwa maradufu. Lakini leo baadhi ya wanabodaboda wamenijuza kwamba jamani, biashara imekuwa ni polepole kwa sababu ya kile chote ambacho kimeweza kutokea hii leo. Labda tu nizungumze na baadhi yao. Karibu sana kwenye runinga ya NTV. Wewe ni mwanabodaboda?
Mimi ni mwana bodaboda.
Naam. Biashara imekuwa vipi ukilinganisha hapo jana na hii leo na hata hii wiki nzima?
Leo tulikuwa tunataka tu kufanya kazi lakini hatungefanya juu heshima yake tu. Mwai Kibaki tunamheshimu, hatuwezi fanya kazi saizi. Hata jana hatungefanya kazi juu yake.
Naam. Wewe unasema kwamba hukufanya kazi juu yake, lakini pia nafahamishwa kwamba hapo jana biashara ilikuwa imenoga kwa sababu wageni walikuwa ni wengi huku Othaya. Labda tu nizungumze na huyu kaka, jina lako ni nani? Naona uko hapa unasalia kuona kama utapata wateja. Biashara imekuwa vipi ukilinganisha na jana na hata leo?
Yenyewe siku ya leo biashara ikuwa chini sababu tumeanza kubeba abiria wetu baada ya msafara wa ule ulikuwa unasindikisha hayati marehemu Mheshimiwa Mwai Kibaki umeshaenda kuelekea kwa nyumbani. Kwa hivyo leo tukasema, lakini hatugefiru sababu huyo mzee tulikuwa tumemheshimu sana kama rais wetu, kama baba yetu, kama babu yetu wa minister. So hatukuwa na shida kwa kutofanya kazi kulingana na siku zile zingine.
Asante. Lofty huyo ni mwanabodaboda. Upande huu wangu mwingine kidogo tu nafahamishwa kwamba nafaa kuzungumza na mmoja wa mwisho. Kuna wanawake hapa ambao nimeona wakiuza bidhaa, labda tu nizungumze naye. Mami, kama naweza zungumza na wewe katika runinga ya NTV. Haya, amekataa. Naweza pata mwanamke mmoja tu niweze. Haya, njoo hapa mama. Naona kabisa wewe umevalia sare ya sokoni, unafanya kazi gani?
Mimi nafanya kazi ya soko.
Naam, biashara imekuwa vipi? Wengi wamesema kwamba tayari mlikuwa mshaongeza bei ya vitu kutokana na wageni ambao walikuwa wamekuja hapa. Mgeni njoo mwenyeji apone. Ulipona kweli?
Hapa hatujaongeza bei juu already vitu ziko bei kali sana, hatujaongeza kitu yoyote, lakini kwa siku ya leo tumefurahia venye tumezika baba yetu, tulikuwa tumemheshimu, ametufanyia maneno mingi sana kwa hiyo Othaya, tunashukuru. Barabara ni mzuri, kila kitu iko sawa.
Naam. Naam. Na labda tu mnaweza sema nini kuhusiana na neno moja tu kuhusiana na rais? Mtamkumbuka kwa kipi kikubwa?
Kwa kila kitu kikubwa tutamkumbuka naye, kama soko yenye iko hapa yetu ni yeye ametujengea, kwa barabara ziko hapa ametujengea, kwa sekta ya kipikipi aliletea vijana wote kipikipi, tukakawa hapa hatuna neno. Kwa maisha tuko salama na ametusaidia kwa kila jambo.
Naam, asante sana. Ulimaanisha pikipiki, si kipikipi.
Yeah.
Na kufikia hapo basi Lofty, sina la ziada, nitakuwa na kurushia kwako studioni. Mimi bado nitasalia tu hapa sokoni ili kupiga jicho kuangalia hali ya biashara ilivyo. Kwa sasa wanasema kwamba biashara imerudi kama kawaida, lakini awali hawangefanya mengi kwa sababu ya heshima ya Rais Mwai Kibaki. Wanaothaya mnasema Kibaki hoye! Asante sana.
Naam, shukran sana Frida Mwaka na hoye zake na wana Othaya wake.